Upandaji na utunzaji wa miti rafiki ya mazingira katika halmashauri zetu zote za mkoa, miti isiyopungua 1,500,000 kila mwaka. Hii inamaanisha kupanda miti inayofaa kwa kila eneo kama vile miti ya asili, jamii ya mikuyu, mikufi na misesewe katika vyanzo vya maji. Pia miti ya kivuli na matunda katika maeneo ya makazi na mijini. Hapa naomba kukumbusha taasisi zote ikiwemo pia taasisi ya mwenyekiti wa mashirika ya makampuni ya IPP ambaye alituahidi miti milioni 1. Kuna wadau wengine wameahidi miti tofauti tofauti. Ninawaomba wote sasa walete taarifa zao hapa mkoani ili kwa pamoja tuweze kuratibu hili jambo, tuelekeze nguvu zetu kubwa kule Same na Mwanga, afu kutoka huko ndipo tuelekee katika maeneo mengine. Pili ni kuendelea kuhamasisha taasisi za serikali na zisizo za kiserikali zinazohusika na masuala ya mazingira katika kuelimisha umma juu ya utunzaji wa mazingira kupitia upandaji miti kwa kuzingatia ushauri wa kitaalamu. Hatutataka tena kufanya kazi hii kienyeji, sababu miti inastawi maeneo tofauti tofauti na wataalamu watatuambia aina ya miti kwa kila eneo. Na mwisho ni kutunza vyanzo vya maji na kuendelea kudhibiti ukataji miti holela kama nilivyokwishaeleza katika maeneo mbalimbali ya mkoa na kuchukua hatua stahiki kwa waharibifu wa mazingira kwa kuzingatia sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002 na ya mazingira namba 20 ya mwaka 2004 na kanuni zake. Hili ni tamko letu la kwanza kuhusiana na hali ya mazingira katika mkoa wetu, ya kwamba wafanyabiashara wazingatie tangazo hili. Kuanzia sasa wasiagize tena mifuko ya plastiki, waagize mifuko hii kutoka Hasho. Anazalisha takribani mifuko 500,000 kwa siku, kwa hiyo inatosheleza kabisa, na hii inazalishwa kwa kiasi hicho hicho kwa siku, maana yake inatosheleza mahitaji ya mkoa, inatosheleza mahitaji ya mikoa jirani, na huyu kwa mfano anapeleka mpaka Dar es Salaam, anahudumia baadhi ya taasisi za umma na zisizo za umma katika kuandaa mifuko ambayo wanaitumia kwa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo hili ni tangazo letu la kwanza kuhusiana na mazingira. Kwanza, uagizaji usifanyike tena, na hapa maana yake namwagiza pia TRA afuatilie kuhakikisha kwamba hakuna uagizaji mpya wa mifuko ya plastiki. Mifuko iliyopo mwisho mwezi wa 4, ili tuendane na tamko la nchi la mwezi wa 6, hii kitu iwe imeisha kabisa. Lakini sisi hapa kwetu kwa sababu tayari tunayo mifuko mbadala, hatuna sababu ya kusubiri mwezi wa 6. Kwa tulitakiwa kuanza kutumia hii, tulitaka kutangaza hii tangu mwaka jana mapema mwanzoni. Lakini tulikuwa hatuna hakika na uzalishaji wa mifuko ya kutosha. Kwa hiyo kwa hii tunakaribisha hata mikoa mingine kuja kununua mifuko hii kutoka kwa wazalishaji wetu. Na ninaamini itatusaidia sana kama taifa kuondokana kwa haraka na hii mifuko, ili Juni sasa tuwe tunathibitisha kwamba nchi nzima tunaweza kutumia mifuko hii, na tutumie mifuko hii kwa bidhaa nyepesi, na tutumie makapu na mifuko ya magunia ambayo pia wako wazalishaji wadogo hatujaileta hapa, lakini ukienda SIDO utakutana na mifuko ya magunia, mifuko ya makapu na kadhalika ambayo inabeba mizigo mizito zaidi. Hata mifuko ya nguo iko canvas inatengenezwa mifuko ya aina yake. Kwa hiyo tunayo mifuko ya aina mbalimbali, na mwaka huu tutakuwa na maonyesho ya biashara. Tutakapofanya maonyesho ya biashara bado tunayapanga, tutaonyesha hizi bidhaa zote. Kwa sasa ambazo zinazalishwa kwa wingi ni hizi aina hizi mbili, na ziko za viwango na ujazo tofauti tofauti. Kwa hiyo na wazalishaji wetu pia wataona fahari kwamba wanazalisha bidhaa ambayo sasa imeondoa bidhaa haribifu moja na kuleta bidhaa bora 2, 3, 4 na ziada kama tulivyotangaza. Kwanza, uagizaji usifanyike tena, na hapa maana yake namwagiza pia TRA afuatilie kuhakikisha kwamba hakuna uagizaji mpya wa mifuko ya plastiki. Mifuko iliyopo mwisho mwezi wa 4, ili tuendane na tamko la nchi la mwezi wa 6, hii kitu iwe imeisha kabisa. Lakini sisi hapa kwetu kwa sababu tayari tunayo mifuko mbadala, hatuna sababu ya kusubiri mwezi wa 6. Kwa tulitakiwa kuanza kutumia hii, tulitaka kutangaza hii tangu mwaka jana mapema mwanzoni, lakini tulikuwa hatuna hakika na uzalishaji wa mifuko ya kutosha. Kwa hiyo kwa hii tunakaribisha hata mikoa mingine kuja kununua mifuko hii kutoka kwa wazalishaji wetu, na ninaamini itatusaidia sana kama taifa kuondokana kwa haraka na hii mifuko, ili Juni sasa tuwe Tunathibitisha kwamba nchi nzima tunaweza kutumia mifuko hii, na tutumie mifuko hii kwa bidhaa nyepesi, na tutumie makapu na mifuko ya magunia ambayo pia wako wazalishaji wadogo hatujaileta hapa, lakini ukienda SIDO utakutana na mifuko ya magunia, mifuko ya makapu na kadhalika ambayo inabeba mizigo mizito zaidi. Hata mifuko ya nguo iko canvas inatengeneza mifuko ya aina yake. Kwa hiyo tunayo mifuko ya aina mbalimbali, na mwaka huu tutakuwa na maonyesho ya biashara. Tutakapofanya maonyesho ya biashara bado tunayapanga, tutaonyesha hizi bidhaa zote. Kwa sasa ambazo zinazalishwa kwa wingi ni hizi aina hizi mbili, na ziko za viwango na ujazo tofauti tofauti. Kwa hiyo na wazalishaji wetu pia wataona fahari kwamba wanazalisha bidhaa ambayo sasa imeondoa bidhaa haribifu moja na kuleta bidhaa bora mbili, tatu, nne na ziada kama tulivyotangaza.